Sasa naelewa kwa nini MC mimi niko flat screen. Kumbe kuna watu walipawa vitu vyote. Unapendeza mwenzangu.
Uko na tabia za kupendeza roho, tabasamu ya kupapasa macho, sauti yako nikisikia pia natulia, yanipunguzia hasira nazo. Rembo wako lilinasa roho, siku ya kwanza kukuona kwa macho, saa moyo nimekwambia siwezi kutania, njoo nipunguzie mawazo. And I feel you in the air when I breathe. I see you in my dreams when I sleep.
Hi, my name is Sylvia Maloya. Today I'm officiating my marriage to my husband, Justus Kalu Kithi.
Naitwa Justus Kalu Kithi. Siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka wa 2021, nimetambulikana na nimefahamika kuwa bwana harusi
We met just in the course of duty here in Mombasa.
kulingana na vile mipango ilikuwa imeenda. Ilikuwa ndio siku ya Mungu ya kwamba ndoa hii ikaweze kufungwa kirasmi,
After over 10 years of marriage, and we're blessed with two children, Joel and John.
ikatambulikane katika mbele ya sheria na hata ikatambulikane hata juu mbinguni.
In one word, I'm just excited about it, and we thank God.
Tunataka utoe hiyo neti. Utoe hiyo neti. Uone kama ulikabidhiwa. Alikabidhiwa. Unajua pia sisi tulikuwa tunajua Sylvia, lakini anaweza kuwa alipodoa podoa akabadilishwa usiku wa manane. Hebu tuambie kijana kama ni yeye ama sio yeye. Mwangalie, siku ni yako leo. Mwangalie kabisa. Kama alama inakuanga mashikio, kama alama inakuanga wapi, kama haya, kama inakuanga kwa mashavu, ni yeye kabisa.
Ni yeye.
Haya, mpigie makofi jameni.
Mimi Justus Kalu Kithi
Na kuchukua wewe
na kuchukua wewe Sylvia Amoso Maloya
uwe mke wangu
uwe mke wangu wa halali katika ndoa.
wa halali katika ndoa. Nitakupenda, nitakujali, nitakutimizia mahitaji yako yote,
Nitakupenda, nitakujali, nitakutimizia mahitaji yako yote, nitatembea na wewe
nitatembea na wewe katika hali zote za maisha.
katika hali zote za maisha.
Na siku ya leo nakupatia ahadi yangu.
Na siku ya leo nakupatia ahadi yangu.
Unasemaje mrembo msichana? Huyu msichana mrembo anasemaje?
Nakubali.
Amekubali. Haya, ashaingia box. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Mimi Sylvia Amoso Maloya
Na kuchukua wewe
na kuchukua wewe Justus Kalu Kithi
uwe mume wangu wa halali katika ndoa.
uwe mume wangu wa halali katika ndoa.
Kutoka leo nitakupenda, nitakuheshimu, nitakutii na nitatembea na wewe siku zote za maisha.
Kutoka leo nitakupenda, nitakuheshimu, nitakutii na nitatembea na wewe siku zote za maisha.
Katika hali zote nitakuwa na wewe na nakupatia ahadi yangu leo.
Katika hali zote nitakuwa na wewe. Ninakupatia ahadi yangu leo.
Haya.
Mpenzi wangu Sylvia,
Haya.
ninakupatia pete hii kama ishara ya upendo wangu kwako.
Haya. Kia la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Shangilia mtu jameni. Shangilia huyo dada ameenda. Nasema kama ulikuwa na apili imeisha. Shangilia huyo dada ameenda sasa. Amen, amen. Haya.
Mimi Sylvia Amoso Maloya ninakubali kukuchukua wewe Justus Kalu Kithi uwe mume wangu wa ndoa. Nitakupenda, nitakuheshimu na pete hii wacha iwe ishara ya mapenzi yangu kwako. Asante sana kwa kunikubali kuwa mke wako. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Wow. La mwana. Mbona wadada wafurahi jameni?
Oh, me and you. Yeah, uko sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuita wewe ndo mama yao. Wewe nachagua, sisemi nao, sisemi oh baby, uko sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuita wewe ndo mama yao.
Haya, naomba majirani welfare tukachukue chakula. Karibuni.
Wewe nachagua, sisemi nao, sisemi, oh, sisemi.
Siku yako tembea mama, jimwage mwage shamba lililobaki la kina Justice akuandikie wewe. Anarogwa na vijimambo. Sasa kuna kijimwendo ukitembea kule Malindi anasema baba lile shamba, hebu mupe huyu. Mtoto una shape yako na ya wenzako. Sasa naelewa kwa nini MC mimi niko flat screen. Kumbe kuna watu walipawa vitu vyote. Unapendeza mwenzangu. Kina mama hoye! Yule mwite dadi, mwite babake, lakini pale kwa Justus, my sweetheart, my darling, my watermelon. Ukiona umelemewa my tamu. Kina mama hoi! Kina mama hoye! Ameacha wengi yule akikuoa wewe. Kwa hivyo ameoa akitaka raha na faraja. Usiambiwe na mtu. Hata mabishopu wanapendwa kuitwa baby. Asikudanganye mtu. Wacha kumwita mume wako tati. Wacha kumwita mume wako baba watoto. Wacha kumwita mume wako babake. Babako yule mwangalie pale, Maragoli yule. Mwanamume nini? Wanawake nataka tusikie wanaume nini? Usiposema najua we ni mgumu. Wanaume nini? Mwanamke matumizi. Unamwona vile anapendeza huyu mtoto? Ni kwa sababu ya matunzo. Baba na mama walilea wakakupatia kitu hybrid. Usimgeuze akawa kuku wa kidimu huyo. Sawa sawa ndugu yangu, mchumu mke wako. Amchumu asimchumu? Amchumu asimchumu? Wapi kelele yao? Haya.
My love, my friend, even though you broke my heart, as I lay in the dark, tears rolling on my face and flowing from my heart. I will never leave your side, right or die, right here till the end, my love, oh my friend.
Kula ni kwako, kujiramba ni kwa nini? Vitu vyako hivi. Marriage certificate uko hapa nyuma. Ah, mumunya baba, watu wakioa hawatafuni.
Sawa wote malaika na mabawa yao, wote wanakuita wewe ndo mama yao. Wewe nachagua, sisemi nao, sisemi, oh baby, uko sawa na wote malaika na mabawa yao.
Wote wanakuita wewe mama yao, mimi nachagua sisemi, sisemi, oh, sisemi.
Thank you.